Maafisa wa Marekani wamefunga mpaka wa kusini mwa California baada ya mamia wahamiaji kutoka mji wa Tijuana, Mexico kujaribu kuvuka mpaka huo kwa kuruka ukuta. Katika ujumbe wa Twitter, maafisa katika ofisi ya forodha na usalama wa San Diego wamesema kwamba wamefunga mpaka wa kaskazini na kusini kwa magari kwenye kivukio cha San Ysidro kabla ya kuzuia pia wanaovuka kwa miguu. Hatua hiyo inakuja siku tatu baada ya Rais Donald Trump kutishia kufunga mpaka wa Marekani na Mexico iwapo maafisa watashindwa kudhibiti au watu kujeruhiwa. Maelfu ya wahamiaji wengi kutoka Amerika ya Kati wamekuwa wakikusanyika katika mji wa Tijuana wakiwa na matumaini ya kuingia Marekani. Rais wa Chad Idriss Déby amekuwa rais wa kwanza kuzuru Israeli na kufanya mkutano na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ambapo aliahidi ushirikiano mwema miongo kadhaa kufuatia uhusiano mbovu kati ya nchi hizo mbili. Viongozi hao wawili wametaja ziara hiyo kuwa ya kihistoria baada ya mkutano wao mjini Jerusalem ulioangazia pakubwa maswala ya usalama. Deby na Netanyahu wameambia waandishi wa habari kwamba wameahidiana kusaidiana kupambana na ugaidi na kuimarisha uhusiano mwema kwa kasi zaidi. Maafisa wa Uturuki wamesema kwamba ndege ya kijeshi imeanguka kwenye makao ya watu katika mji wa Istanbul na kuua wanajeshi wanne. Mwanajeshi mmoja aliyejeruhiwa amelazwa hospitalini akipata matibabu. Shirika la habari la serikali ya Uturuki Anadolu limesema kwamba maafisa wa jeshi waliokuwa kwenye ndege hiyo walikuwa wakipata mafunzo. Ndege iligonga ukuta na kuanguka katikati ya nyumba mbili za ghorofa. Hakuna mtu mwingine aliyejeruhiwa. Kampuni ya kutengeneza magari nchini Japan, Mitsubishi, imemsimamisha kazi mwenyekiti wake Carlos Ghosn kwa madai ya kukosa kuripoti mapato yake mamilioni ya dola. Mkurugenzi wa Nissan Hiroto Saikawa ameambia wafanyakazi wa kampuni kwamba Ghosn alikuwa na madaraka makubwa mno, ishara kwamba kampuni haikuwa na mfumo wa mawasiliano unaoeleweka kati ya viongozi wake. Ghosn hata hivyo amekana madai ya wizi wa pesa yanayomwandama. Na Marekani imetangaza zawadi ya dola milioni 5 kwa mtu atakayetoa habari zitakazosaidia kukamatwa kwa mtu yeyote aliyehusika na mashambulizi ya Mumbai, wakati India inaadhimisha miaka 10 tangu kutokea kwa shambulizi hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema shambulizi hilo lilishitua ulimwengu na kueleza masikitiko kwamba baada ya miaka 10 waliopanga mashambulizi hayo hawajahukumiwa. Katika muda wa siku tatu, Novemba 26 hadi 29, watu 10 waliohusishwa na kundi la kigaidi la Lashkar-e-Taiba walishambulia hoteli ya kifahari katika kituo cha Wayahudi pamoja na katika kituo cha treni chenye shughuli nyingi na kuua watu 166.